Mara ya kwanza katika taifa letu sasa Yanga wanaweka rekodi ya kufika fainali ya kombe hili la shirikisho Afrika, kombe la pili kwa ukubwa hapa Afrika. Yapi maoni yako kwa dakika 90 ulizotazama zote za mchezo huu?
Kwa dakika 90 kwangu mimi naamini kwamba Marumo hawakuwa wazuri kuliko katika mechi ya kwanza ya uwanja wa Taifa kwa dakika 90, kama nakuwa mkweli, kwa sababu hata nyinyi wenyewe mliangalia ile mechi ya kwanza na hii. Kwa mtazamo wangu mimi binafsi, kwa sababu siwezi kuingilia nyinyi mtazamo wenu, ni kwamba mechi hii ilikuwa ni nzuri zaidi, Yanga walikuwa comfortable kuliko mechi ya kwanza kuliko hii.
Okay, labda kwa namna ambavyo umewatazama Young African wanaweza kutoboa fainali ukizingatia tunasubiri Ivory Coast ama Algeria, yupi anakwenda kuvana na Yanga hapo kesho tutafahamu. Kwa namna ambavyo unaona, wapi warekebishe, wapi waongeze ili kwenda kushinda katika mchezo huu wa fainali na hatimaye kuleta kombe hilo kubwa?
Kufika finali ujue sio jambo dogo, na kwa Yanga wafanya kazi kubwa sana kufika hapa walipo. Na timu zozote zinapofika katika level ya finali inamaanisha kwamba ni timu ya kiwango cha juu, lakini hata mpinzani wake anapofika finali naye anakuwa ni katika timu ya kiwango cha juu. Kikubwa ni kwamba labda kocha wa Yanga Nabi, wachezaji na benchi la ufundi kwa jumla wana uwezo wa kujua kwamba wapinzani wao kama USM Alger au ASEC watakuwa katika ubora wa kiasi gani. Ni kusomana tu na wao vile vile wataangalia mikanda ya Yanga kwenye nusu fainali, robo fainali, makundi na hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunawachia makocha, wachambuzi kidogo inabidi wakae kando kujua, lakini na uhakika kwamba ni timu ambazo hazijafika kwa bahati mbaya katika hatua hii. Yanga leo wameshinda ugenini, lakini kama mtakumbuka Yanga ameshinda ugenini dhidi ya hawa hapa jamaa ambao wamecheza nao leo, wameshinda dhidi ya TP Mazembe, wameshinda mechi nyingi za ugenini, Club Africain. Kwa hiyo ni timu ambayo nayo ni bora, na hata wakati wapinzani wao watakapokuwa wanaangalia Yanga watakuwa wanaangalia kwa vigezo hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema ni hiki na hiki, na kina Nabi nao watakapokuja kuangalia timu ambayo itaingia fainali dhidi yao watakuwa wanaangalia vigezo mbalimbali.
Ni hatua ya kihistoria ambayo wamefikia Yanga Afrika hii. Hapana shaka tunaweza kukiita kizazi cha dhahabu cha Yanga Afrika.
Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, nadhani ni hivyo, kwa sababu katika historia huwa tunaelezwa mambo mengi na wachezaji wengi wakubwa au vizazi vilivyopita, lakini nadhani havikufikia katika stage hii ya michuano ya CAF katika hatua yoyote ile, labda ilikuwa ni Champions League ya CAF, shirikisho au michuano mingine. Kwa hiyo kwa Yanga kihistoria si hatua hii ya kwenda wao kwenda fainali, hata kwenda semi finali walikuwa hawajawahi kwenda tangu timu yao ianzishwe Februari 11 mwaka 1935.
Yupi mchezaji bora katika mchezo huu wa leo, ukizingatia watu wengi walikuwa wanakuta kwa
Wala sihitaji kupepesa macho. I think is Fiston.
Mayele?
Fiston, yani ni mchezaji bora zaidi kwa sababu kwa maeneo mengi wachezaji wengi wamecheza sana vizuri, kipa, walinzi, washambuliaji, viungo, lakini Fiston the way ambavyo amefunga bao la kwanza, the way pace yake na jinsi alivyokuwa fit na everything, penetration, jinsi alivyokuwa na pick spaces na kila kitu. Lakini mimi sijampenda sana kwa lile bao la kwanza, ila bao la pili alompikia Musonda, Kennedy Musonda. Kwa hiyo na automatically kwa stats mara nyingi watu huwa wanaangalia kwamba amefunga bao na amezalisha bao. Yaani hiyo tu inamaliza mechi katika hatua kama hizi za nusu finali, hata ikiwa Champions League, hata kama angekuwa De Bruyne au angekuwa Haaland au mchezaji yote mkubwa yote. Lakini kwa hicho alichokifanya leo kwamba amefunga bao na vile vile bao la pika la pili, Yanga wajichunge.
Wajichunge kwamba Afrika inawatazama.
Sio tu Yanga, sio Yanga wajichunge kwamba wasipokuwa makini Fiston anytime.
Unaweza kawa ya.
Wachezaji wote wazawa na namna ambavyo wanacheza, kuna sehemu unaona Tanzania tunaweza kuelekea kama wachezaji wanaweza kuivusha timu kwenda kwenye hatua kubwa namna hii?
If we are being honest, vile vile ni ukuta wa national team. Vile vile ni ukuta wa national team. Kwa sababu wachezaji wote wako katika piki ya kucheza national team, kuanzia achana na Diarra, lakini alicheza leo kulia katika, wawili katikati hivyo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwenye level ya juu, lakini issue sio kuwa level ya juu, issue ni kuwa consistency. Yaani issue kuwa na muendelezo wa ubora week and week. Leo Lomalisa hajacheza, Juma hajacheza na viwango vimekuwa vile vile. Bangala amecheza kwa mbele wao, kwa hiyo wamecheza wao wenyewe. Lakini weekend weekend out ndio ina define mchezaji kuwa mzuri, kwamba kila siku unaendelea kufanya vizuri. Sio wiki uko hivi, wiki ijayo uko hivi. Asante.